Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ya kuhusu kuwekewa sumu makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Philip Mangula. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 28 wa pili 2020 Mzee Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba mara baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo mbalimbali ya chama hicho, ikiwemo swala la adhabu kwa wanachama watatu ambao walikuwa na tuhuma mbalimbali za ukiukwaji wa maadili ndani ya chama hicho. Katika taarifa hiyo tulielezwa kwamba Mzee Mangula alipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo alilazwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwaasa wananchi kujiepusha na vitendo hivi ambavyo kimsingi si tu kwamba ni vitendo vya kinyama, lakini ni vitendo ambavyo vinalenga kukiuka sheria za nchi yetu ya Tanzania. Taarifa nyingine inahusu kukamatwa kwa jambazi sugu na silaha moja ya kivita aina ya AK47 na risasi tatu ndani ya kasha, yani magazine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu anayefahamika kwa jina la Boniface Nicodemus maarufu kwa jina la Mapunda, umri wake miaka 37, mkazi wa Vikindu, akiwa na silaha ya kivita aina ya AK47 au 47, yaani silaha yenye namba 19 52 TPB 3954.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.